Wanajua kwamba huyu ni mchezaji mkubwa, maanake wanataka kuona moja kwa moja anaingia kwenye timu Sasa mwalimu ni kama anamprotect Mpanzu hivi kwamba
Makubwa kutoka kwa Si kwamba anamprotect tu Mpanzu, anatumia principle ya mwalimu kumuintroduce mchezaji ambaye hana fitness level ya juu na hajacheza katika muda mrefu. The same ambavyo mchezaji ametoka kwenye majeraha, the way ambavyo unapaswa kumuingiza. Kama timu imejitosheleza, upaswi kumuingiza katika full game, yani aanze dakika ya kwanza kutoka kwenye majeraha. Siku ya kwanza unaweza ukampa labda dakika 15 mpaka 20 au mpaka nusu saa kumuona ameendeje na ile intensity ya ndani, amekwenda sambamba nayo. Next game unamuongezea muda wa kutosha. Sasa kwa Mpanzu, hapa tunazungumzia idadi ya mechi, yani mechi ambazo wenzake unapocheza. Unajua mechi mchezaji anapocheza kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine, kuanzia mwili wake, akili yake inaongezeka, ufahamu wa kile kitu anachokiwa, flexibility ya mwili na nini, utayari wa kila kitu, kila eneo. Sasa tunaposema fulani hayupo fiti kutokana na wenzake, ni kwa sababu yeye hakupata mechi za kipimo. Hizi tunachokiangalia hapa, kuna ligi ya ndani na kuna ligi ya CAF ambao wanacheza kwa maana shirikisho. Intensity yake iko juu. Kumpata mchezaji hapo ni lazima awe na mtiririko wa kucheza mechi kadha wa kadhaa. Kwa hiyo basi, kwa maana moja au nyingine, kwenye kumprotect unaweza ukamuingiza kwenye game yenye intensity ya hali ya juu, madhara yake akapick injury akapotea zaidi. Dunia imewahi kuwashuhudia wachezaji ambao wametumikishwa wakiwa wadogo, then walipofika muda wa kudeliver wakaanza kuface matatizo ya uchovu wa mwili, akiwemo Michael Owen. Wengi wanakumbuka kisa hichi. Alitumikishwa Three Lion ya England akiwa mtoto sana, anapofika anatakiwa kuisaidia nchi, dhofli hali.